Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya taarifa ambayo iliweza kushika vichwa vya habari ni kuhusiana na taarifa ambayo aliitoa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kwamba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Na uongozi wa klabu ya Simba ukamshukuru Pablo Franco kwa mchango wake ndani ya klabu hiyo, ambapo aliwezesha timu hiyo kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi na pia kufika robo fainali ya Kombe la Shirikisho barani Afrika. Na vile vile waliweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili na ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Daniel De Castro Reyes na kumtakia heri pia kocha huyo. Sasa ifahamike tu kwamba ndani ya klabu ya Simba kulikuwa na vikao vya siku mbili ambavyo vimeweza kuamua rasmi klabu hiyo kuachana na kocha mkuu Pablo Franco kwa kile ambacho wanadai ni kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo. Simba imepoteza mataji yake yote mawili ya Ligi Kuu Bara ambalo lilitwaa kwa mara nne mfululizo pamoja na taji la Kombe la Shirikisho la Azam walilolibeba mara mbili mfululizo. Na habari za kikao hicho zilinaswa kwamba wamefikia makubaliano hayo na tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez alimwandikia barua ya kuvunja mkataba kocha huyo ambayo alimtumia jioni. Pablo alikiri kupokea barua hiyo na kwamba alimrudishia bosi wake kwani kuna vitu ndani ya barua hiyo vilikuwa havijakaa sawa, hivyo anachosubiri sasa ni Barbara kufanya marekebisho hayo ili asaini. Ni mnukuu kile ambacho amekizungumza. Ni kweli tulikuwa na kikao na mabosi wangu na kuna mambo sikukubaliana nayo hususan upande wa usajili. Jioni CEO alinitumia barua ya kuvunja mkataba lakini ilikuwa na upungufu, hivyo sikusaini, nilimrudishia ili arekebishe. Sikupanga kuondoka Simba kwani tayari nilikuwa nimeikatia visa familia yangu ya kuishi hapa kwa mwaka mmoja, hivyo nasubiri akirekebisha hiyo barua na kuyaweka yale niliyopendekeza ambayo ni maslahi, basi nitasaini kuvunja mkataba. Hayo ni maneno ya Pablo ambaye aliingia Simba Novemba mwaka jana. Kama ambavyo umeweza kumsikia ni kwamba alikuwa hana mpango wa kuondoka Simba kwani tayari alikuwa ameikatia visa familia yake ya kuishi hapa kwa muda wa mwaka mmoja. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekifanya Pablo ya kurudisha barua kwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ili aweze kurekebisha na kuangalia maslahi mapana kwa ajili yake? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.